Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. So sasa baada ya Tanasha Donna Oketch bwana kuweza kuongea kwamba yeye bwana hapendi kuongelewa kwenye mitandao ya kijamii hasa kwa peji za udaku. Hapendi kuongelewa kwenye peji za udaku kwa sababu ni sehemu ambazo hazimpi manufaa yoyote yale, wala kuongelewa kwake huko hakumsababishi yeye apate rent.
Yep.
Kuongelewa kwake huko hakusababishi yeye mambo yake ende safi, atengeneze album, apate collaboration, apate amlee mtoto wake, apate pesa. Yani hamna chochote anacho gain.
Yeah.
Tofauti labda na kusema vibaya na kuchafuliana image.
Kuchafuliana image tu hapo. Okay.
So Tanasha baada ya kusema hivyo bwana Juma Lokole akaja akasema kwamba Tanasha kasema hapendi kuongelewa na wambea. Kasema tumuelewe jamani. Mama yake Tom Kaka. Msikilize hapa Tanasha kidogo.
Yeah, for me kuongelewa kwenye pages za udaku hainiongele, it doesn't add me anything, if that makes sense. Hailipi bill zangu, hailipi rent yangu. So for me kuongelewa kwenye pages za wambea, it's not very important for me, it's not a priority for me.
Umesikia hiyo eh? Kwa kuongelewa kule bwana si kitu ambacho anakipenda.
Yep.
Sio kitu ambacho amekipa kipaumbele. Kuongelewa kwenye peji za umbea. So baada ya kuongea hivyo bwana, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi kweli. Huyu hapa anasema kwamba mara nyingi peji za udaku humchamba sana na kumfanya awe na stress. Hasa pale wakati ule ambapo amekuja Tanzania. Nadhani hiyo ndo sababu ambayo imemfanya aseme hivyo. Amejibu vizuri sana. Umesema kwamba umbea, kumchamba, kusutana, ndo kazi zao wa Bongo, shughuli ndo hizo, lakini Kenya sisi hatunaga mambo hayo kabisa. Muda huo hatuna.
Lakini kwenye peji za kibongo za umbea wanakuwepo pia. Huenda Kenya hakuna watu wanaochamba chamba sana.
Kwamba hawa wanasema muda nali huo muda Kenya hawana, lakini kwenye peji za kibongo wapo.
Za wabongo wapo. Huo muda unakuwa umepatikana kwenda kwenye peji za watu wa bongo bongo wanaochamba.
Yeah.
Ni hatari.
I see. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba it does cause kama si umbea wa Tanzania wasinge support career yako, na nao wewe upo katika music industry, so wanahitajika sana katika maisha yako.
Okay, kwa maana yake hapa namwambia kwamba umbea ni vitu kama vile kumuongelea ni ina push, unajua sometime ina push sana.
Wana support manake
Unasema sasa
watu wanaweza kukusahau.
kwa sababu leo hii waseme kwamba yani wasipost hata picha yako ni wataanza kusema Tanasha kaenda wapi? Wewe unakuwa labda wewe unafanya tu kazi, unafanya kazi, unakuwa unaposti mwenyewe, labda anatoa ngoma kwenye akaunti yako afu page za udaku hazipromote kwamba kuna ngoma mpya ya Tanasha, vitu kama vile. Kwa hiyo unajikuta unashuka. Yaani unajua unaweza kuchukulia ni kitu kidogo, lakini hawa watu wa umbea wako vizuri, wanasaidia sana. Watu wa umbea, watu wa udaku wako vizuri sana.
Wewe unakubali?
Yaani wanasaidia sana kwa sababu unajikuta ngoma, unajua kuna mtu mwingine labda ametoa ngoma hata Alikiba. Haujaisikia kwa Alikiba kaposti sio nini, unakuta unaenda kwenye page hata ya umbea fulani unasema ngoma mpya Alikiba, basi unaenda kuiangalia YouTube.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo sometimes wanasaidia, wanaweza kupush kwenye career yako, kwenye muziki wako na ukafika mbali zaidi.
Okay.
Ila wana mchango ila kwa asilimia fulani.
Okay. Huyu hapa ameongeza kwamba sasa nani anataka kujua habari za Tanasha jamani? Kama wewe hutaki kuna wengine wanataka jamani.
Watu wanalilia.
Kwa sababu kwamba utapata watu hapa wanafoka hila wanalipa rent. Sijui ana maana gani? Huyu mwingine anasema kwamba ndio maana Chibu anampenda sana Tanasha mpaka kesho. Sio mtu wa makikikiki ya mitandaoni kama mwanamke wa South Africa.
Diamond aliwatamkia watu kwamba anampenda Tanasha. Ila watu wana mambo, yani kila mtu anavutia kwake.
Anasema ndio maana Diamond anampenda Tanasha mpaka kesho kwa sababu si mtu wa mikiki mitandaoni. Kwa sababu kwamba huyu ndo international bwana. Kwa sababu kwamba tatizo nyota hana wa kumkikisha asipokuwa kwamba tatizo nyota hana wa kumkikisha asipokuwa wa Tanzania. Sasa hivi kasaulika na ile nyimbo yake yenye views kwamba ile nyimbo yake yenye views sawa na bei ya mayai chemsho.
Nyimbo gani tena ina views sana bei mayai views 500 manake?
Maana mayai mchemsho si 500 aga.
500 ya moja 500 sasa.
Eti kwamba tatizo nyota hana wa kumkikisha au nyota hana ya kumkikisha.
Au timzali tu wenye timzali wenye chuki zao hapo, anza kumwona mtoto yeye mpole yule mstaarabu bana.
Huyu anasema kwamba basi wewe una nyota, yeye hana.
Ukipostiwa wewe basi natosha. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kitambo uambie wenzako. Panaona katukana. Huyu mwingine anasema kwamba kupewa gari tu ushaanza jishaua na ex zake jamani.
Juma Lokole.
Kwamba amepewa gari ameanza kujishaua na ex zake.
Anaanza kujishaua kwa maex wa Mondi. Haya bana.
Na Juma Lokole baada ya kupewa ile gari alisema hapa sasa ndo naenda kusifia.
Kwa zamani alikuwa sifii. Kwa anaenda kuvua mpaka na mashati.
Kumsifia Diamond.
Atakuwa anapinga anayempinga Diamond anarusha hata ngumi.
Huyu mwingine anasema kwamba vijana wenzangu, wakati mnafuatilia habari za udaku na umbea, kumbukeni kuna ajira ambazo hutengenezwa kila siku. Okay. Kwa sababu kwamba dada mwenyewe anajielewa sana huyu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba beautiful Tanasha Donna Oketch. Kwa sababu kwamba na ndo maana mimi nakupenda sana. Kwa kwamba penzi zenyewe za udaku zinasemaje kuhusu hilo? Huyu mwingine anasema kwamba hivi ndo kupotea mdogo wangu, kwamba hivi ndo kupotea mdogo wangu Mkenya mwenzangu. Wambea wana manufaa na hasara zao. Anasema kwamba unaweza jipata jela au 1 million kwa one day. Mziki lazima wambea bwana, wakuchambe ndo songe mbele.
Okay.
Umemuelewa wapi hivi?
Nimempata.
Kwamba unaweza umbea una manufaa na hasara
Na hasara zake. Unaweza kujikuta uko stela, jela au ukapiga milioni per day.
au moja pa day
Kwa maana yake wote yani wenyewe za kuchochea ukaenda kufungwa jela, hawa wa Mbeya wakakusababisha kupelekwa sela kama hasara sasa kwenye umbea, na pia hawa wakaposti ngoma yako wakaishambulia mpaka ikafikisha 1 million per day.
kama hasara.
Kwa maana yake wana faida na hasara. Kwa hiyo bora uishi nao tu vyote vyote, ila uwe makini sana nao watu.
Unaishi nao kwa tahadhari.
Yaani unaishi nao kwa tahadhari kwamba waambie wako vizuri, lakini itakuwa sometimes isizidi sana na wala isipungue sana.
Huyu hapa mwingine akaja sasa kwamba hivi kuna mtu aliyeandamwa na maneno kama Hamisa na matusi juu, ingekuwa mie ningefuta na Insta yenyewe. Big up sana mama NJ, huwezi kuhimili maneno, ndio maana umejitoa vizuri sana, ila kipenzi ujue wambea ndo wanakuza brand yako baby.
Kwa inabidi ukubali. Wana mchango sure kabisa, kwa sababu ukiona hadi akina Harmonize wanatumia hadi peji za udaku nini kupromote ngoma. Yaani yeye sio kwamba hawezi, anapromote, lakini bado na wale wananyewe wana mchango wao.
Wana mchango wao.
Yaani ngoma tu chap unakuta mtu yuko busy hata kwenye page ya Harmonize kuingia tu ni kazi, hata kama akiposti anasema Harmonize atakamwongea ni ngoja. Kwenye page za udaku unakutana na kitu kwamba ngoma mpya kutoka kwa Harmonize. Kwa hiyo ngoma unakuta wanaishambulia vitu kama hivyo, inafika mbali zaidi.
Kweli.
Kwa hiyo lazima tukubali wana kidogo wana mchango.
Kweli. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.